Tumeshafika sehemu husika. Ukituona sisi ujue wakali wa matamasha ndio tushafika. Maana sasa hivi tushatofautiana tayari. Kuna tamasha na Tomaso. Sasa yule wa jana kashatomasika, kashasema. Sasa leo ngoja nikamheshimishe, nataka nimuonyeshe tamasha linapigwa namna hii, kuanzia burudani ya wasanii mpaka kwenye anasema surprise mpaka na kwenye pitch.
Kumbe na nyinyi mna surprise.
Surprise leo ipo leo, sio kama ile ya jana. Ile surprise ya jana za michongo zile. Wewe surprise ya kwanza eti oh, zimeni taa washeni tochi eti surprise mwalimu. Alafu mwalimu mwenyewe yupo Tanzania. Yupo huko sasa hivi unaambia amemweka kitimoto wale nani wale? Nani wale wale? Sasa baada amepiga kwa mchezaji Ibrahim DOUMBIA kukaa kikao sasa na wale nani wale? Wale Wydad. Wewe sasa ule mkataba kwanza katika au jamaa sasa hivi wako meza moja, sasa hivi wanaongea sasa. Wafanye rejesho ndio waweze kuwakopa tena kwa mara nyingine. Ila kuhusu wachezaji, pale wachezaji hamna. Sasa tamasha la jana lile Tomaso limeisha. Sasa ngoja tuwaonyeshe leo, maana jana walisema wanakesha hapa. Mwisho wa siku baada ya kula kichapo na wale maafande, kila mmoja akapita njia ya yeye, viongozi kwa taji kule kwa watu
Wao haina
na pale polisi na Kenya pale chini ya kiwango kutokana na mechi ya kirafiki, lakini ingekuwa mechi ya mashindano jana walikuwa wanakula saba hapa. Wewe angalia yule Ibrahim DOUMBIA yule anazunguka na kaptula tu, yani yule nipe utofauti, nipe rocha.
Mbona mmemkazia sana DOUMBIA?
Hamna mchezaji, mimi niliwaambia tangia mwanzo, alishaonekana tangia ile mechi ya Rwanda kule.
Ndio ile kauli mlisema hakuna DOUMBIA mchezaji.
Hiyo hamna mchezaji. Kwanza wewe mtu mwenyewe anaitwa Ibrahim. Majina mtu ana jina jepesi kama mgogo. Sasa jana nyenyewe mmemuona hapa.
Mna Ibrahimu.
Jana luka luka tu hapa.
Kwa hiyo mnataka kusemaje? Nyinyi mna Ibrahimu pia?
Kwanza unavyo hivi Ibrahimu watu wameficha. Yule anaitwa Ibrahimu, yule anaitwa Yaya Toure. Tumeamua kuwaficha tu watoto. Ile inaitwa Zubaisha Bwege. Wewe mtu anaitwa Tule. Sasa Tule kuna mchezaji kule anaitwa Yaya Toure. Huyu mdogo wake Yaya Toure ujue. Alafu huyu jamaa ujue ana uraia wa Ufaransa pamoja na kivisiwa vya Komoro. Sasa ukija pale kwenye Ufaransa pale kuna mchezaji anacheza timu ya Ufaransa. Unamjua wewe Mbappe hiyo. Kwa hiyo ujue ndugu yake ujue. Ana udambu udambu wa Mbappe huyu ujue. Sasa huyu tumeamua, maana tungesema anaitwa Yaya Toure angeogopa, ndio maana tukaamua kuwaficha. Tukasema anaitwa Ibrahim, na wenyewe akaona hii kumbe anaitwa Ibrahim, wakachukua na wenyewe anaitwa Ibrahim. Unakumbuka kimisimu kama kaza kaza hivi tulimnataga mtu mmoja anaitwa DOUMBIA. Kwa hiyo na wao akasema ngoja tumlete DOUMBIA, lakini huyo amepigwa.
Mlisema AI ile
Nimeka yule hamna mchezaji mle. Haya wewe niambie, haya wewe dada yangu wewe jana ulikuwepo. Hivi surprise ya jana, surprise gani? Mimi sijaiona.
ya Selemani.
Sasa Selemani asemjua mwalimu. Selemani nimekwambia hivi, ule mkopo mara kwanza, rejesho la mara kwanza lijaisha.
Wydad walishikilia bomba.
Jana unaambiwa amedanganywa. Yule ame muongo. Ile clip ilichezwaga miaka hiyo nyuma nyuma huko. Ni yupo Wydad kule. Bwana yupo huko. Wewe niambie surprise aje.
Walisema alikuwa yuko angani, kwa hiyo shatu wa Tanzania.
Angana amekuwa popo yeye mpaka awe angana amekuwa popo.
Ndege kwa mwewe.
Amekuwa popo ndege gani? Yule hata hela ndege ana anapanda vimbinyiko Mbezi pale. Sasa wewe utaniambiaje kwa angana amekuwa popo?
Kwa hiyo Wydad anaendaje?
Na vimbinyiko sana unga unga tu anayepitia Kongo Kongo.
Morocco imekuwa Iringa.
Sasa anapitia Kongo, anaenda Kongo Kongo, anazunguka hivi. Anaenda kupanda hata mtumbwi kule. Ana hela. Mimi nimekwambiaje wamepigwa na kitu kizito mle. Nimekwambiaje katika timu mbovu ya msimu, basi ya msimu huu. Wewe angalia jana walivyokuwa wewe kwanza mpaka yule mwenye nani yule mdhamini wao Mudi yule. Baba yule muongo yule. Amekwambia ametenga bilioni 30. Hiyo bilioni 30 sio watu wasajili. Mpaka sasa hivi wanapata mateso wachezaji wanawakopa.
Anataka kuingia kwenye udhamini tena katika wale watatu
Nani wachezaji au miaka yani wakina nani?
wawekezaji. Si wanahitajika watatu kwa mujibu wa katiba.
Hela gani?
Na ndio kaweka B30.
Jamani, ile timu nishazungumzaga, timu ya ukoo ile. Ikitaka kutoka pesa usajili, akae dada, akae mjomba, akae shemeji, akae bibi, akae babu. Ndio wakikubaliana pesa itoke. Sasa wao unafikiri pale wanaenda kukana ndugu zake, akikata mmoja pesa itoke. Kuna usajili tena. Zaidi zaidi ataanza kuokotana tena. Sio walivyookotana sasa hivi. Kule kwenye michuano ya CECAFA baada ya kutolewa kule, wakasema tumeficha wallet na wameficha wallet si nyuma suruali. Jana kwenye tamasha wamedundwa. Hivi tamasha unavyoandaa, unataka liharibika, unataka mfurahi. Jana wameshindwa kufurahi hapa.
Usinene ukamara, muda wako bado pia.
Nimekwambia hivi kwa wachezaji nilizokuwa nazo.
Unafahamu Iga Dukongo? Unacheza nao.
Shalulile peke yake.
Sawa na kikosi kizima cha watoto wa Mudi peke yake Shalulile. Sasa hapo sijamuingiza nani ya Ibrahim Toure hapo. Sijamuingiza hapo nani hapo wala ni Okelo. Sijamuingiza yule mchezaji kutoka Zambia kule. Ndio maana nimekwambia mbona kuna utofauti hapa. Shalulile wakati tunamtaka watoto wa Mudi hawa hawa wakasema Shalulile hawezi kwenda Yanga, tukauliza kwa nini? Wakasema Yanga hana hela. Alivyotua amebadilika tena. Oh, Shalulile mzee unamkokeaga moto wewe kama mzee Shalulile unamkokeaga moto.
Bwana, huyo ni mzee wa Utopolo. Bado tunaendelea kusikiliza maoni ya mashabiki.
Je, wewe ni mwanafunzi uliyemaliza form 6 au diploma na unaifikiria mbali? Je, azima yako ni kusoma katika chuo kikuu cha kimataifa na kupata uzoefu wa dunia nzima na kufungua fursa zisizo na mipaka? Eurasia iliyosajiliwa na TCU ni mshirika wako unayemwamini hapa hapa Tanzania. Sisi ni wataalamu wa kuunganisha wanafunzi wa Kitanzania wenye malengo na vyuo vikuu bora na kozi bora zaidi duniani kote, kuanzia China, India, Malaysia, Canada, UK na kwingineko. Tunatoa mwongozo wa kibinafsi kwa kila hatua, kuchagua kozi sahihi, kurahisisha maombi, kupata scholarships na hata kusaidia masuala ya visa. Usiruhusu ndoto zako za kusomea kozi unayoipenda zibaki ndoto. Tembelea Eurasia leo usomee kozi sahihi ya ndoto zako. Tupo Sky City Mall, floor ya 4, barabara ya ardhi, karibu na Mlimani City. Na kwa Dodoma tupo karibu na ofisi za mkuu wa mkoa. Kwa mawasiliano zaidi 0765 627 770 au 0663 482 323. Eurasia, tutakuunganisha na tutakusimamia.